Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia hapa Phinu Media. Kutokea mkoani Katavi, ni majonzi na masikitiko katika familia ya Bwana Mwita Samson. Ni baada ya kupokea taarifa mbaya ya kifo cha mkewe anayefahamika kama Happiness na mtoto wake mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miezi 6, na huku mtoto mwingine anayekadiriwa na umri wa miaka 4 anaendelea kupewa matibabu katika hospitali ya manispaa mkoani Katavi. Mwenyekiti pamoja na familia wanaeleza tukio hilo.
Ugala nilipigiwa simu muda wa saa 3 asubuhi kwamba hivi mtoto wangu amefariki. Sijajua kwamba ratiba kwamba hivi kuna wengine wagonjwa. Nikapigiwa na jamaa fulani bodaboda, yupo bodaboda ndo kanipigia kwamba mtoto wangu amefariki Ibu. Nasema sawa, au bwana matani hamna, ni kweli hamna bwana, ni masiara. Kwa nini hata taarifa sijajua kwamba mtoto wangu anaumwa? Ni kweli kabisa ameshafariki. Haya, ngoja basi nije. Nikaparalize nguvu zote zikakata. Nikampigia mdogo wangu akaja, ndo tukaanzisha naye safari mpaka huku. Huku nani hapo na huku nani, nilifika saa 5. Nikafika mpaka hapo ninazungumza na mwenyekiti, kufika mpaka hapo hospitalini kukuta hapo nani mtoto mwingine ameshafariki kweli, na nani mwingine yupo mahututi sana, na mwingine yuko hivyo hivyo naye na mahututi sana. Kajirusha kasema hivi, lakini leo ninataka leo nilale mkawani leo. Ulale ufanyaje? Sababu hapo ni nini? Sababu nani kazi hapo ni nyingi sana, nani mzigo na za kubeba ni nyingi. Mara nani nibebe, mara nani mkaa nibebe, sifuria nibebe, nguo nibebe, mtoto. Nikamwambia hivi sasa sawa, kwa hiyo hilo swala tutazungumza jioni, tumie.
Upataji wa taarifa hii, mimi nilikuwa nipo ofisini kwangu, nilikuwa nipo mazingira naandaa chapati. Ghafla tu nikaona watu wanakimbia wanaenda kuangalia, wanaenda, sielewi wanaenda wapi. Lakini baada ya wanaorudi wakaja wakaniambia, we Ana, kuna tukio limetokea hapa hatuelewi. Tukio gani? Akasema mfanyabiashara mwenzenu kule yupo hoi, lakini na mtoto pia mmoja amefariki. Kwa hapo nilishtuka kwa kweli, sikuelewa kinachoendelea. Ilibidi niacha biashara yangu pale pale, nikawa nimeenda kuona hilo tukio. Fundisho gani? Yani tahadhari ndio tunapokuwa katika biashara zetu tuwe makini, tusiwashe mioto ndani tukaendelea kukaa humo humo ndani ya nyumba humo wakati moto unawaka. Maana moto ni inaonekana kwamba ni sumu kukaa ndani huku mmo ndani na moto huko unawaka, ina maana ni sumu inayotuzuru sisi akina mantilie.
Jina naitwa Mgeta Kahawa, marehemu ni dadangu. Kwa kifupi, kilichosababisha kwa udhibitisho wa daktari, kilichosababisha marehemu kukuta mauti, ameonekana alikoswa na oksijeni na mapafu yakakoswa jinsi ya kupumua. Kwa hiyo ndio kimesababisha mpaka kifo chake. Kwa mazingira ya kule, alimpigia kakake simu majira saa 11 jioni kwamba anajisikia kidogo ni dhaifu, akaongea, lakini alikuwa sio mgonjwa, alikuwa mwili tu umechoka. Akaamua kulala kwenye mazingira yake ya kazi, alikuwa ni mama lishe. Baada ya kulala kwenye mazingira yake ya kazi pale, ikafika asubuhi hakuweza kutoka, akashinda mle ndani, akalala tena siku ya pili. Kesho yake ndo watu walivyoenda kuangalia mazingira wakakuta kwamba hajafungua, wakajiuliza huku anakoishi hayupo, huku kwenye biashara yake hayupo, yuko wapi? Ndo wakajaribu kutafuta namna ya kuingia ili kujua nini kinaendelea mle ndani, ndo akamkuta tayari mtoto mmoja ameshafariki na mama akiwa tayari yuko hoi na mtoto mwingine yuko hoi. Kwa jitihada za wananchi wa kampuni walijaribu kumkimbiza kumleta hospitali. Kwa jitihada za madaktari walijaribu kuokoa maisha yake, lakini haikuwa riziki. Majira ya saa 5 usiku kwa kuamkia leo, marehemu alipoteza maisha.
Kwa kweli mwanzoni mimi nilikuwa sielewi kama ina changamoto kama mkaa una madhara unapowasha, lakini kwa saizi nimejifunza kulingana na tukio hili lilotisha ndani ya mioyo yetu.
Maana imetuumiza kiwango kikubwa sana.
Naitwa Linus Felix Kaozia, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kampuni. Jambo hili nilipigiwa simu kwamba mtoto wa mama Ibu amefariki, ambaye ndio Ibu mwenyewe. Nikaenda eneo la tukio nikakuta Ibu kweli amefariki. Yupo mdogo wake tena na dada mkubwa wa Ibu, na yeye tukamuona amechoka, ndipo tukafanya jitihada za kutafuta usafiri ili tumlete hospitali. Tulikuwa tumechukua pikipiki, lakini tukamuona na mama Ibu, yani Happiness, mama wa familia, na yeye amelegea. Tukaahirisha usafiri wa pikipiki, tukaomba gari, tukapewa, ndipo tukaondoka kuwaleta hospitali. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo zilitokea pale kampuni jana, na kufika leo tukawa tumepewa taarifa pia mama Ibu Happiness amefariki. Watu wawili, mama na mtoto. Mtoto mwingine hali yake inaendelea vizuri. Aliyefariki anakadiriwa na miezi 6. Mgonjwa ambaye anaendelea na matibabu anakadiriwa miaka 4 kuteremka. Daktari walifanya jitihada zao, hakuna ambacho walibaini kwa wakati ule, na badala yake ikabidi watuambie tufanye subira ili wamuongezee maji akikaa sawa, ili waweze kupata taarifa kutoka kwake mama Happiness mwenyewe. Huyu ni mama lishe, anajishughulisha na biashara zake za mgahawa, maana lile eneo analofanyia biashara ni karibu na soko, lakini pia kuna maduka. Ni eneo la center ambalo lina mkusanyiko wa watu.
Naye mganga mkuu wa manispaa ya Mpanda Paul Wakala anaeleza tukio hilo, huku chanzo kikibainishwa kuwa ni ukosefu wa hewa ya oksijeni. Ni baada ya mama huyo kuwasha jiko la mkaa na kuliweka ndani huku akiwa amejifungia na watoto, hatimaye kushindwa kupumua na hivyo kupelekea kifo chao.
Jina naitwa Daktari Paul Wakala, daktari mganga mkuu wa manispaa ya Mpanda. Jana mida ya asubuhi tulipokea wagonjwa watatu ambao walitoka kijiji cha Kampuni ambao walisadikika kuwa na changamoto ya kunywa sumu. Kwa hiyo sisi tulimpokea mama akiwa bado mzima, lakini na mtoto mmoja ambaye tayari amefariki na mtoto mwingine wa tatu naye alikuwa bado yuko mzima. Kwa hiyo tulianza hatua ya kwanza ni tulianza kuhudumia kwanza hao waliofika wakiwa wazima. Tulimwanzishia mama, baada ya kumpima alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo tukaanzisha matibabu na baadaye tukamlaza wodi ya wanawake. Lakini mtoto pia na yeye tulimpokea na baadaye naye tukamlaza wodi ya watoto. Mtoto ambaye tulifikia akiwa amekwisha kufariki tulimpeleka mochwari. Hatua ya pili tuliyochukua ni pamoja na kurudi kwenye familia ili tujue uhalisia wa nini kimetokea, tukaangalie mazingira ya kule. Timu ilirudi kwenye familia na hatimaye walirudi hospitali. Lakini kwa bahati mbaya mama pia wakati wa usiku akafariki. Sasa kazi iliyokuwa inakufuatia ni pamoja na kufanya postmortem ili kujua uhalisia, kwa sababu walio wengi walidhani huyu mama amefariki kwa sababu ya kunywa sumu. Lakini baada ya kufuatilia, baada ya kufanya postmortem, tumepata majibu sasa kwamba huyu mama changamoto iliyomuondoa duniani ni pamoja na kukosa hewa ya oxygen, kwa sababu alikuwa ndani amewasha jiko, na kweli tuliporudi kwenye familia tulikuta jiko likiwepo, alikuwa amelala na watoto wake. Lakini wakati wa postmortem pia tumechunguza na kugundua kwamba huyu mama ana vidonda vya moto. Kwa hiyo kilichotokea sasa ni nini? Kilichotokea ni kwamba alikosa hewa ya oksijeni na hatimaye akashindwa kupumua. Mama alijivuta mpaka nje, lakini watoto hawakuweza kujivuta mpaka nje. Kwa kitaalamu tunaita ni carbon monoxide poisoning. Baada ya kujiridhisha, tumefungua kifua, tumefungua mapafu na kuona ni tayari mapafu yalikuwa yameathirika na moshi, na hatimaye tumefunga kifua. Kwa hiyo kipekee nipende kusema tu kwamba changamoto hizi zimetokea leo kijiji cha Kampuni, lakini zingeweza kutokea tena kwa mtu mwingine. Niwaombe wananchi wa manispaa ya Mpanda, kuna changamoto kubwa ya uelewa wa moto, kwamba unaweza ukawasha jiko na bado ukajifungia ndani. Hiki ni kitu hatari sana. Kwa hiyo hii imetokea kwa mwenzetu, isitokee tena kwa mtu mwingine. Ukiwa ndani umelala, hakikisha jiko limezima au hakikisha jiko liko nje kabisa, ili isitokee changamoto kama ya mwenzetu ambaye amepata carbon monoxide poisoning.
Langu jina ni Edita Chiwaligo na hii ni Phinu Media.